Fungua nami katika kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Hapa tunamwona Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akiwafundisha makutano, watu wakamletea watoto wadogo ili awaguse, lakini wanafunzi wake wakakemea, kwa vile walikuwa hawajui kama ndani ya mtoto kuna ufalme wa Mungu. Ila Yesu baada ya kuwaona alichukizwa, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu ni lazima ukubali kuwa kama mtoto mdogo, kwa maana mtoto mdogo ambaye hajui kitu hana dhambi, na ufalme wa Mungu hawaingii watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Siri kubwa ya kuona ufalme wa Mungu ni lazima ukubali kuwa kama mtoto mdogo, kutii kila unachofundishwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto unanisikiliza leo, usijidharau kwamba wewe ni mtoto. Ndani yako kuna ufalme wa Mungu na una nafasi katika ufalme wa Mungu. Mzazi unayenisikiliza leo, mlee mtoto wako vizuri. Na ndio maana tukisoma katika Methali inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto mzuri wa leo ndiye mtume wa baadaye. Mtoto mzuri wa leo ndiye mchungaji wa baadaye. Pia mtoto mzuri wa leo ndiye mwalimu wa baadaye. Na ndio maana hapo awali nikasema ndani ya mtoto kuna ufalme wa Mungu, na hizo gharama tano nilizozitaja mwanzo zipo ndani ya mtoto. Tumekuja kuhakikisha kwa Yeremia. Yeremia bado alikuwa ni mtoto, anaambiwa nimekuweka kuwa nabii. Kwani nabii haipo katika gharama tano? Sasa nabii yupo, na ndio maana nikasema mtoto hizo gharama tano anazo. Bwana Yesu asifiwe. We unawashauri nini wazazi kuhusu somo la leo?
Watoto ni hazina ya kanisa. Amen.
Amen.
Unapomlea mtoto katika misingi ya Mungu, ni hazina ya mbingu, lakini pia ni hazina katika dunia. Ni vizuri sana mtoto akakuwa katika malezi ya kumfahamu Mungu zaidi. Amen.
Amen.
Tunapomjenga mtoto katika misingi ya kumjua Mungu, kwanza tunaondoa uharibifu katika dunia hii, kwa sababu watoto wetu wote watakuwa wamejawa hofu ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana.